Na tukisonga mbele ni kwamba kwa mara ya tatu tangu Alhamisi, Rais William Ruto amekutana na viongozi wa Kristo. Na hii leo Ruto alikutana na viongozi wa kanisa la AIPCA huku akitarajia kuwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali watamsaidia kuwashawishi vijana wanaoandamana kuketi chini yake kwa mazungumzo. Vijana hao wanaendeleza kampeni ya kupiga marufuku viongozi wa kisiasa makanisani, ila sasa inaonekana kwamba kanisa ndilo linalokwenda Ikuluni. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na mengi.
Taji kuhakikisha kwamba
Viongozi wa kanisa la dhehebu la AIPCA ndicho kikundi cha tatu cha viongozi wa dini ya Kikristo kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi baada ya wiki mbili za mshike mshike wa maandamano ambayo kwanza yalipinga mswada wa fedha wa mwaka huu, na sasa maandamano hayo yameendelea kuitisha mabadiliko katika serikali ya Rais William Ruto, hasa uwajibikaji wa matumizi ya fedha za umma na kubatilishwa kwa afisi zisizo na shaka kikatiba kama ile ya mkewe Rachel Ruto, afisi ya mke wa naibu rais Dorcas Rigathi na ile ya mkewe katibu mwandamizi Tessie Mudavadi na hata za manaibu mawaziri.
And I'm a very committed.
Sasa rais anatarajia kuwa viongozi wa makanisa ya PCEA, Katoliki na AIPCA watawashinikiza wafuasi wao kuridhia wito wa majadiliano.
I would advise the youth. I know there are so many problems that you are going through, you and your generation, and these problems cannot be solved by destroying what we have.
Na niwaombe hawa vijana wetu tuwaongeleshe. Hawana makosa, ni kukosa namna, lakini as parents, as leaders, as church leaders, as political leaders, mimi na huyu Wabombi, sote tuungane, tuongeleshe hawa vijana, tupange vizuri ili waelewe we have a plan for them.
Rais Ruto akisema wiki ijayo ako tayari kuwa na majadiliano na viongozi wa miungano yote nchini pamoja na vijana ili kuangazia suluhu za baadhi ya tetesi zilizochangia maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
Tukubaliane vile vile mambo ya expenditure ile ingine yote ya serikali. Pia tukubaliane vile tutakabiliana na mambo ya ufisadi, ndio tupigane na wakora wote.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa kanisa la Anglikana kaunti ya Kiambu wameonyesha kuunga mkono msukumo wa vijana wa Gen Z, wakisema sharti ukweli utawale sekta zote serikalini.
Nawe mwanasiasa, speak the truth, ambia watu ukweli. Kama huna pesa uambie huna pesa, usiahidi watu mambo ambayo hayatafanyika.
Wiki hii pia imeshuhudia baadhi ya michango iliyofaa kuwahusisha wanasiasa makanisani ikiahirishwa baada ya waumini hasa kwenye mitandao ya kijamii kutaka wanasiasa hao katu wasiingie kanisani mwao. Jumamosi hii mchango uliotarajiwa kuhudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua katika kanisa la Katoliki la Kaharati huko Murang'a ulibadilishwa kwa tahadhari na kuwa mchango wa shule. Bridget Ngana, NTV Nakuru.